Nilibuona live, bulikaa kama mwezi nje na uangalia. Nasubiri kifo. Na uangalia mnafanana butumbu wa mbuzi. Benye waliniuguza hiyo hiyo miezi yote niliugua, hawakukula nyama ya butumbu ya mbuzi. Ulikuwa unabuangalia unaona ni bwa mbuzi tu. Bule butumbu bukaanza kauka, bukakauka, bukakatika. Mwombaji mchungaji akanambia hautaishi. Kwa sababu gani? Utumbo wako umekatika na hutapataka choo kubwa na choo ndogo. Nikabutupa. Choo kubwa, Mungu akasema ndafungua choo kubwa, mimi ni Mungu. Basi wakajiuliza choo kubwa itapita je? Mbona butumbu mmekatika? Choo kubwa ikafunguka na choo ndogo ikafunguka. Hivi mnanielewa? Unapomtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda, Mungu anafanya jambo.
Amina.
Wewe uganga wako nao hausemi kitu wewe.
Amen.
Wewe ukitaka uishi vizuri, usipinzani na mtu aliyembeba Mungu.
Amina.
Ukitaka uishi miaka mingi. Mimi kuna watu washakufa kama watatu, siwalogi, siwalaani, wakitaka tu kuniloga hawana bahati. Mungu anasema hawa ndashughulika nao kwa sababu huu ushuhuda hawataubeba. Mungu atusamehe. Amen. Amen. Tunataka tuombe baraka, tukuombe baraka zozote kwa hitaji lako uje ulineneye na bati. Kama utatoa kamfuko kamoja, tutakusanya hizo hela. Siku ya ngapi? Mwezi gani? Mwezi wa Christmas. Kuko miezi ngapi katikati? Christmas kuko miezi ngapi katikati? Mwezi wa 12, si ndio? Miezi mingapi? Tunahesabu miezi mingapi? Miezi mitano mbele. Kama utakuwa umeweka hiyo mchango wako wa bati moja ama simenti moja ama mbili, utakuwa hujapata. Mtakuwa mjapata. Mtakuwa mjapata huko. Nauliza huko mtakuwa mjapata? Mbona muongei? Mtakuwa mjapata huko? Kisha miezi mitano. Ukitoa sadaka yako kama Mungu anaiomba ili tuweke bati hapa. Miezi mitano ipite ndio tulete, utakuwa hujapata. Utakuwa umepata. Ili tuteke hizi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bati liko kungapi? Liko kungapi Tanzania? Mabati Tanzania? Ha? 25? 28? Abe? 16. Bati liko kwa 16, si ndio wapendwa? Mfuko wa simenti nao 25 kwa huku. Kwa huku 25 bati moja. Twende sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au simenti nayo mfuko mmoja.
Bati.
25, wanasema 20 na ngapi? 24, wanasema 26. Sasa twende wapi? Tolode lilipo.
Ziko tofauti.
Ziko tofauti.
Hizi nyeupe nafikiri itakuwa kwenye 22.
Nyeupe kwa 22. Sasa nyinyi mnataka ya wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nataka hiyo hiyo nyeupe.
Mnataka nyeupe. Sawa. Twende hivi. Bati mimi mwenyewe naleta bati 5. Sawa? Kwenye ndafikisha mwezi 12 na inanenea kwa sadaka yangu. Niliambiaka Mungu hivi, ampe mtoto wangu mwanaume amalize shule. Nikatowaka ng'ombe ya sadaka ya mtoto wangu ya kumaliza shule. Amesomea sheria, amemaliza. Nikaenda tena nikasimama kanisani, nikatoa 100,000. Nikasema ile 100,000 nataka mtoto wangu apate mchumba. Akapata mchumba, ndoa yake mwezi wa 10. Leo tena natoa tena mabati 5. Huyu mtoto atafanya harusi mwezi wa 10. Mwezi wa 10 kisha apate aajiriwe kwenye serikali. Kwa sababu alisomea sheria. Hii sadaka yangu hapa naiacha hapa. Kwa sababu niambia hivi, mfanye hivyo na mahitaji yenu mnenee mpaka kieleweke. Nione Mungu ananitendea. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyapitia mengi, nimetumika sana. Mungu na mimi anipanguze machozi kupitia huyo binti. Amen. Nani wa kuandika? Chukua kalamu. Baba, unaweza ukakata hiyo.